Habari ndugu, marafiki na jamaa popote mlipo. Mimi naitwa Dr. Claudius Haule Ligendaika. Napenda kuwafahamisha kuwa mimi ni mtaalamu wa unajimu, yaani celestial engineering, ambayo nilihudumia kwa muda mrefu kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine ni mtaalamu wa electronic engineering ambayo nayo nimehudumia kwa muda mrefu. Kwa sasa nahudumia phytochemical engineering inaniwezesha kutoa tiba za kuponyesha magonjwa mbalimbali. Vifurushi vya kibiolojia vya asidi vimethibitika kuakisi kuiga miundo ya mishale ya mawimbi ya umeme wa sumaku yanayofuata vipenyo vya mzunguko wa yai la orbit ya mwezi, mzunguko wa yai la orbit ya sayari ya dunia, mzunguko wa yai la orbit ya jua na mzunguko wa yai la orbit ya galaksia, na kupelekea kusababisha kuunda mizunguko ya ngazi za nembo za ufunguo za urithi zinazoitwa RNA, yaani hii hapa. Uhusiano wa ngazi mbili za nembo za ufunguo za RNA ambazo zinafanana jinsi zake, lakini zinatofautiana sifa na uwezo wa nguvu zake, husababisha mvutano unaounda msuko wa kifurushi cha kibiolojia cha asidi kinachoitwa DNA. Kifurushi cha kibiolojia cha asidi cha DNA kimekuwa msingi wa kuratibu na kuprogramu muundo na utendaji wa uhai wa kila kiumbe. Uhai wa binadamu na viumbe vingine hutegemea uzalishaji mpya wa misuko ya DNA ambayo inatokana na mgawanyo wa RNA zake zinazopelekea kuunda DNA, yani kuunda misuko mipya ya DNA. Mfumo huu unaitwa DNA replication. Hapa inathibitika kuwa kila kiumbe kinamiliki RNA zake ambazo si hatarishi kwa uhai wake, bali zinaratibu na kuprogram DNA zinazojenga anatomy na physiology ya uhai wa kila kiumbe. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema kuwa RNA is a biological software application by which DNA is programmed to materialize the anatomy and physiology of any living organisms. Lakini kile kifurushi cha kibiolojia cha RNA kilicho ngeni ambacho kiko nje ya miliki ya kila kiumbe hai huitwa kirusi cha RNA, yaani RNA virus. Hiki kifurushi cha kibiolojia cha RNA virus, yaani viral RNA, kina uwezo wa kuratibu programu potofu ya nembo zake za ufunguo kwenye msuko wa DNA ya kiumbe chochote kwa kuondoa moja ya RNA yake kutoka kwenye msuko wa DNA na kisha kujisuka chenyewe kwenye RNA iliyo imara na kuunda kifurushi kinachoitwa viral DNA, yaani kirusi cha DNA ambacho kiko tofauti na DNA ya kawaida ya kiumbe chochote, kiwe cha binadamu au kiwe cha mmea au kiwe cha mnyama wa aina yoyote.
Kwa hiyo kirusi cha RNA virus cha aina yoyote, kiwe kile cha HIV virus, cancer virus au coronavirus, kinalazimika kubadili DNA ya binadamu na kuwa viral DNA. Hivi vifurushi vya kibiolojia vya asidi vya viral RNA na viral DNA ambavyo vyote viwili vipo kwenye pH level scale, yani power of hydrogen, vina uwezekano mkubwa wa kuuawa kwa kutumia vifurushi dawa vya kibiolojia ambavyo navyo vinapatikana kwenye power of hydrogen scale, yani pH level scale, kwa kutengeneza mvutano wa umeme wa sumaku ambao utapelekea mcharuko utakaomung'unya vifurushi vya virus vya RNA na DNA ambavyo tunaviita viral DNA na viral RNA, na kupelekea kutawanya kuwa vipande vipande ambavyo vinakosa sifa ya kurithi genetic codes zake, yani genes, na kupelekea kuwa kifo cha virusi, yani kuuawa kwa uhai wa RNA virus na DNA virus. Hapa namaanisha kuwa virusi vya HIV, virusi vya kansa, virusi vya corona vina uwezo wa kuuawa kwa kutumia dawa za vifurushi vya kibiolojia ambavyo vinapatikana kwenye pH level scale vinavyokutana na vifurushi vile vya kibiolojia vya RNA virus na DNA virus. RNA virus na DNA virus vinapouawa kwa kutumia dawa za vifurushi vya kibiolojia vinavyopatikana kwenye pH level scale ambavyo vitakavyounda umeme wa kibiolojia husababisha kuamsha askari wa kinga ya mwili kwa kuongezewa uwezo wa kujikinga dhidi ya aina ya virusi hivyo vitakavyosababisha magonjwa kwa mara nyingine tena. Mtaalamu yoyote wa kiafya hawezi kupinga au kukubali utumiaji wa chanjo za species mbalimbali za virusi zikiwemo za HIV, kansa au corona, ikiwa kama mtaalamu huyu haelewi ni kwa kiasi gani virusi hivyo vina uwezo wa kutengeneza current za umeme wa kibiolojia unaotumika kuvutana dhidi ya RNA iliyo dhaifu ya DNA, yani hii RNA hii hapa ya upande mmoja ya DNA ambayo itabomolewa RNA yake imara ya rangi ya kijani na kupelekea virusi hivyo kujisuka vyenyewe kwenye RNA zilizo imara zitakazounda virusi vya msuko wa DNA, yani hiki hapa. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi ni kujua ni kwa kiasi gani virusi hivyo vina uwezo wa kutengeneza current za umeme wa kibiolojia. Imethibitika kuwa sheria ya utengenezaji wa chanjo ya inactivated vaccine haiwezi kutumika kutengenezea chanjo ya virusi kwa hoja kuwa kufa kwa uhai wa virusi hivyo haviwezi kuamsha askari wa kinga ya mwili wa binadamu. Kwa upande wa chanjo ya attenuated vaccine, zimegundulika hoja tofauti kabisa zinazoonyesha kuwa baadhi ya virusi kama vile vya HIV, kansa Au corona zimegundulika kuwa vikimiliki hata kiasi kidogo cha mwisho kabisa cha current za umeme wa kibiolojia vitakuwa na uwezo wa kusababisha magonjwa husika ya virusi hivyo ambavyo vitabadili DNA ya binadamu na kuwa DNA ya virusi, yaani viral DNA. Kwa kuwa sheria ya kuzoofisha virusi, yaani viral attenuation, imeshindikana kutumika kwa virusi vya HIV, kansa na corona. Kwa hiyo basi hata viral vectors zake, yaani antigens zake, haziwezi kutumika kutengenezea chanjo ya messenger RNA vaccine ambayo makampuni mbalimbali ya pharmaceutical drugs inaitumia kutengenezea chanjo ya corona ambayo haifai kwa afya ya binadamu. Vifo vinavyosababishwa na aina mbalimbali za chanjo za corona na magonjwa ya aina mbalimbali yanayosababishwa na aina mbalimbali za chanjo za corona ni ushahidi unaothibitisha kuwa utengenezaji wa chanjo mbalimbali za corona kupitia sheria za viral attenuation, viral vectors na messenger RNA zina vikwazo vya kufanikisha utengenezaji wa chanjo hizo za corona. Kwa hiyo basi, hakuna chanjo salama kiafya ya corona. Kwaherini, asanteni sana.